Mange Kimambi amponza Zuchu, na hii sio kwa Mange tu bali kwa wale wote ambao walikuwa wakifurahia kweli kweli kuachana kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Ndio kitu ambacho kimesababisha mpaka Zuchu ajitape kweli kweli na huyo boyfriend wake Diamond Platnumz, huku akiimba maneno ambayo yamemsababishia mambo makubwa. Sasa hivi Zuchu anapitia kipindi kigumu na nahisi anajutia kweli kweli. Of course kuna habari ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Zuchu kufungiwa kazi yake ya sanaa huko Zanzibar, lakini pia tulimuona hata BASATA akiitwa na kuomba radhi kutokana na kitu ambacho amekifanya. Licha ya kwamba yeye mwenyewe anasema kwamba ni mara ya kwanza, lakini watu wengi wamemwakia sana huku wakimwambia Mange, umeona? Hii ni presha yako, ndo maana Zuchu amefanya yale ambayo ameyafanya. Kwa sababu Zuchu mwenyewe alilianzisha lile jambo la kusema kwamba ameachana na Diamond Platnumz, na mambo yakawa mengi kweli kweli. Kipindi kile ndo alikuwa anakaribia kwenda Zanzibar kwa ajili ya ile show yake ambayo ndo imezua gumzo mpaka leo hii Zuchu kupata adhabu hii ambayo anaitumikia kwa sasa hivi. Of course mambo yakawa ni mengi, Diamond Platnumz akasema naye anamfuata Zuchu huko Zanzibar kwa ajili ya kumuomba msamaha kwenye ile show yake ambayo alifanya pale Kendwa Zanzibar kule, ile show yake ambayo alifanya tukamwona Diamond Platnumz akienda pale akimuomba msamaha jukwaani. Na Mange Kimambi tulimuona namna ambavyo alivalia njuga lile jambo na kumsema sana Zuchu na kumwambia tu utaona, yani wewe uachane na Diamond kweli na mambo mengine kama, lakini kuna watu ambao walitamani hata Zuchu asiweze kurudiana na Diamond Platnumz. Watu wakamwambia Diamond bora yule akufai, umepata nafasi, move on, tafuta mwanamke mwingine. Unaona, sasa Zuchu akatumia ile nafasi kuwasema wale mahasimu wake, wale mahaters wake, akiwemo Mange Kimambi, kwa kutumia wimbo ambao maneno yake yameleta ukakasi na kusababisha Zuchu kufungiwa ama kupewa adhabu. Of course amepata adhabu kule Zanzibar. Kwa hiyo kwa wale wa Zanzibar hamtaweza kusikia wala kutazama nyimbo zozote zile za Zuchu kwa kipindi cha miezi 6. Nitakusomea kila kitu ambacho kimetokea in case kama hii habari ilikupita, kwa sababu siku ya juzi, jana na hata leo ndo mambo ambayo yana trend haya kwenye mitandao ya kijamii. Na hata ukienda kwenye page ya Zuchu kwa sasa amekuwa akiomba radhi, lakini zaidi akiwashukuru BASATA kwa kuwapa nafasi, kwa kumpa nafasi yeye Zuchu, kwa sababu ilimbidi aende pale ofisini na kuongea nao na kupata onyo na adhabu ambazo sasa hivi anazitumikia. Sasa kuna maneno ambayo yalisikika siku ile jukwani pale mara baada ya kuombwa msamaha Zuchu. Zuchu naye akaja akawimba ule wimbo, na waona na waona, mnamaliza miungu, mnamaliza utundu, huyu kwangu hatoki hata nimpe. Kuna neno pale ambalo alilitamka, hilo neno ndo limezua gumzo kweli kweli, ni kama tusi, sio kama, yani ni tusi ambalo halitakiwi kufanywa na mtu yote anayefanya sanaa na binadamu yoyote, kwa sababu si jambo ama si neno zuri kulitumia. Kwa katika harakati zake za kurusha vidongo kwa wale mahasimu, kwa wale wote ambao wanashabikia yeye kuachana na Diamond, sasa ndo anaambia na waona na waona mnavyomaliza miungu, mnamaliza utundu. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond wangu hatoki, yani kwangu huyu hatoki hata nimpe hivyo, yani iko ambacho amekitaja. Sasa bana, ndio BASATA imekuja kuibuka huko Zanzibar, tukijua kwamba ni watu ambao wanasimamia kweli kweli mila na desturi zao na tamaduni zao. Kwa hiyo Zuchu ikambidi aombe radhi mara baada ya BASATA kumwambia kwamba ana kesi na kadhalika. Kwa hiyo ikambidi aombe radhi, aandike barua ya kuomba radhi ambayo ilikuwa ikisomeka hivi: kwa wapenzi wetu wa sanaa, napenda kutumia fursa hii kuwaomba radhi kutokana na maneno niliyoyatumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki. Kibwagizo ambacho kilileta taharuki, ameandika hapo kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Beach Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa yameleta sintofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana hasi kwa jamii na mashabiki zangu kwa ujumla. Nia yangu ilikuwa kuleta burudani njema na furaha kwa mashabiki wangu wote, si lengo la kupotosha, kumong'onyoa maadili au kuleta taharuki kwa yoyote. Ninachukua ahadi leo kufanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama hayo hayatokei tena kwenye matamasha yajayo. Naomba radhi kwa ajili ya Baraza la Sanaa BASATA ambalo ndio walezi wangu. Akaandika hivyo. Watu wakasema, Zuchu jamani, umeponzwa na Mange, umeponzwa na watu ambao walikuwa pengine ile pressure kuona kwamba mbona nataka kumchukua Diamond wangu huyu, kwa ngoja niwaambie kwamba yani huyu Diamond kwangu hatoki, hata muongee kitu chochote. Sasa kutokana na furaha imepitiliza na mambo yamekuwa si mambo, akajikuta anaongea hayo Ambayo ameyaongea. Lakini mambo yakaenda mbali zaidi siku ya jana tukapata taarifa kutoka kule Zanzibar kupitia Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia bana msanii huyu Zuchu, Zuhra Othman Masoud maarufu kama Zuchu, kuendesha shughuli zozote za sanaa visiwani Zanzibar. Lakini mbali na kumfungia kuendesha shughuli za sanaa, pia imepiga marufuku radio na television za Zanzibar kupiga nyimbo zake zote kwa kipindi cha miezi 6. Na hatua hiyo imekuja baada ya tukio hilo la Februari kule mwaka huu, Zuchu wakati akitumbuiza ule usiku wa Full Moon Kendwa pale kule Unguja, kudaiwa kuimba wimbo ambao wenye kutoa matamshi na kuonyesha ishara ambazo ni kinyume cha maadili ya Kizanzibari. Kwa hiyo ikazungumzwa hivyo na aliyezungumza hivyo ni katibu mtendaji wa baraza hilo la Baraza la Sanaa huko Zanzibar ambaye ni Omari Abdalla Adam. Amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Na nukuu kile ambacho amekisema kwamba baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silika, desturi na utamaduni wa Mzanzibar. Kwa hiyo linamtaka rasmi kumfungia msanii Zuhra Othman Sud ambaye ni Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia Machi 5. Kwa hiyo wamesema kwamba wamefanya hivyo kutokana na tabia yake ya kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Zanzibar. Lakini pia amesema licha ya msanii huyo kutokuwa na usajili wa Zanzibar, unafahamu Zuchu hajasajiliwa kule Zanzibar ila ni Tanzania. Hana usajili, lakini amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Kwa shughuli zozote ambazo Zuchu anakuwa anaenda kule, kwa sababu hii Full Moon Party kule Kendwa si mara ya kwanza Zuchu kuhudhuria. Sasa hapa wao wametufungua tena kitu kingine, wametupa kitu kingine kwamba Zuchu anavyoenda kule anakuwa hajapata kibali. Licha ya kwamba hana usajili, lakini unapotoka sehemu nyingine kwenda kule lazima upate kibali cha kutumbuiza ama kufanya shughuli yote ambayo unahitaji kuifanya katika ule mji, kwa sababu sio mji wako. Na hata kama ukiwa mji wako vibali ni lazima viwepo. Kwa hiyo ipo hivyo, yani ni kwamba hakuwa amepata kibali, amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila ya kibali. Kwa hiyo mbali na adhabu hiyo, lakini pia Zuchu ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na aandike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatofanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda. Watu wakasema da, mbona adhabu ni ndogo sana kwa kosa ambalo amelifanya. Kama huyo aliandika hongereni baraza, japo adhabu ni ndogo lakini pia mmechelewa. Tukawa tunajiuliza ni mfupa mgumu au kuna walakini. Kwa kweli tukio lilitokea tarehe 24, tarehe 24 alafu tarehe 5 hivi tarehe 4 ndo mambo haya yanaanza kuibuka. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa minong'ono ilikuwa mingi sana kwamba hivi hapa Zuchu ameimba kitu gani? Sababu ni clip ambazo zilisambaa kweli kweli kwa kipindi kile. Kwa watu wanaona kama hapana, hapa kuna namna. Kwa hiyo Sukari haitoweza tena kusikiwa na nyimbo nyingine ambazo Zuchu ameweza kuziimba kwa kule Zanzibar haziwezi kusikika na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Zanzibar kule imemfutia ama imemfungia kazi zake kutokupigwa kule Zanzibar, licha ya kwamba Zuchu familia yake mama yake pamoja na babake walikuwa kule Zanzibar na wameishi sana, ndio maana hata Zuchu lafudhi yake ni ya huko Kizanzibari Zanzibari. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyokuwa tu, anasema wewe umeponzwa na mange. Umeone kama wanataka kumuiba boyfriend wako, kwa ukaamua kuwapa kijembe iko kisa tu kumlinda Diamond wako kwamba hawawezi kumpata huyo, yani huyo kwangu habanduki, huyo kwangu hatoki. Mwisho wa siku ukazungumza maneno hayo. Kwa hiyo iko hivyo. Na mtazamo gani kwa Zuchu juu ya haya kutokana na adhabu hii aliyopewa? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea.